Sabri Zamil Almendhry.
Mke na mume hawakuelewana, pametokea sintofahamu baina yao. Utaratibu katika sheria ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea kawama ya mwanamume kwamba ana nafasi ya kiusimamizi na masuhulia na kwamba yeye ni kiongozi na sababu ya uongozi imetajwa, na kama mwanamke anafanya uasi, anamuasi mumewe, anakuwa nashiza, utaratibu ukawekwa kwamba kwanza wapeni mawaidha, wakanyeni, wapeni miongozo, hawakusikia muwahame katika malazi, msilale nao, muwatenge. Lakini sasa shida inakuwa unapokuwa na mke mmoja tu, ukisema wamtenga na wewe umejitenga mwenyewe, kama kuumia muumia wote. Sasa ile hikma inakuwa ngumu kidogo hapo. Ndio maana watu wengi wenye mke mmoja wanapiga sana. Kabla hajafikia hatua hii ya pili anapiga ngumi, kwa sababu hii ya pili hawezi kuitekeleza, akiitekeleza ataumia na yeye. Kwa anaruka kwenye ya tatu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao nyinyi mnaogopea unashiza wao, uasi wao, fa'idhuhun, wapeni mauidha, wakanyeni, mke wangu usifanye jambo hili, sitaki kusikia habari. Uzungumze kwa sauti ya rujula, wewe ni mwanamme. Na katika adabu ukizungumza akae kimya, msio mnabishana, yeye akusikilize. Na kama anayo la kujieleza, mpe nafasi ajieleze kwako. Isiwe kwamba wewe ni kama Hitler, istibdad, hutaki kusikiliza, usiniambie kitu. Zungumzeni kwa kituo, elewaneni. Mimi bwana naona kuna hivi, na akianza kusema tulia, malize mimi kuzungumza, au zungumza wewe mpaka umalize, msikilize, aseme atakayosema, mjibu kama una hoja, mpe muongozo, mpe maelekezo. Na tabia ya kubishana na mwanamke wewe ondoa. Ukishaanza kubishana naye atakudharau, na mwisho utampiga, maana hutamweza. Wanawake wengi huwezi kubishana nao kwa tabia walizonazo. Kwa hiyo wapeni mauidha, haijawafaa mauidha, wahameni katika mahali pa wahjuruhunna fil madaji, mpe adabu. Miezi miwili, siku ngapi wewe kwa sababu ya nushuzi alionayo. Kama haitawezekana sasa yote hayakusaidia, wadhribuhun, ndio muwapige. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri kipigo chenyewe ni dharb ambayo ni ghairu mubarrih. Sasa ndio umekuja na gongo lako wamtandika, tia adabu, au wampiga ngumi, umekunja mikono yako, umevaa, piga ngumi kweli kweli. Wallahi hii ni suul khuluq. Unampiga mama watoto wako, na wengine wapiga mbele ya watoto, piga kweli kweli mke wako. Nini? Pumbavu kabisa, huna adabu. Amtukana mke wake mbele ya watoto au majirani wasikie. Wallahi hii ni suul khuluq. Haijawahi kusikia kutoka kwa salaf kwamba walikuwa na tabia hizo. Sasa umeona kwamba huyu umemtia adabu, ile adabu haikumuingia, amekudharau. Upepiga naye akakupiga, ngumi zimepangwa. Allahu musta'an. Hapo sasa hapana mke hapo. Tafuta washenga waliokutafutia mke, kawatafute wazee. Ndio maana akasema Allah, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, mkiogopea kupatikana mpasuko na uasi baina yao, basi pelekeni mahakimu na wajumbe kutoka kwa jamaa zake mume na jamaa wa mke. In yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, wakitaka kufanya sulhu na kulisuluhisha lile jambo, ikawa nia zao waliokuja ni kulitengeneza jambo, Allah atatia taufiki baina yao. Utamwona mume ni msikivu na mke naye ni msikivu, Allah atatia taufiki. Inna Allaha kana aliman khabira. Hii ni aya katika sura An-Nisa. Kwa hiyo pataitwa mashauri pale, wazee wamekuja na nyinyi muwasikivu, kwa sababu mmeshindwa kuelewana. Muwasikize wazee wanavyoeleza, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Lakini kama wataamua kuachana, wa iyatafarraqa, ikiwa watu wataamua kutengana, kwa sababu katika Uislamu hakuna pingu za maisha. Mwanamke wasuguana naye hataki kuswali kabisa, utaswali leo wiki nzima kaacha, hapo hakuna mke. Mashauri yaendelee, ikishindikana ndoa ivunjwe. Ndio Uislamu unavyofundisha. Mwanamke hataki sitra ya Kiislamu kabisa. Mwanamke mushrika, awaganga wote awajua. Mwanamke anahangaika na vikoba vya riba na huku na kule, kazi kula riba.
Kila anavyomkataza asikii. Mwanamke mwizi, akuibia, aiba kwa watu, mara kaona kuku wa jirani kamkamata kamchinja. Wewe ukifika pale, toa wapi huyu? Ana chakula kashaiba. Hapo hakuna mke. Kwa hiyo wazee watakuja kuamua jambo hilo, likishindikana basi. Sasa Kiislamu kila mmoja anatakiwa apewe haki yake. Kama hii nyumba ni ya mke, wewe umekaribishwa kwenye nyumba ya mke, chukua vitu vyako uondoke. Hakuna sheria kwamba alikuwa mke wangu tulichuma sote, wakati akaenda kazini si ilikuwaje na mimi ilikuwa hivi. Hii nyumba yake. Na kama wewe mke umekuja umekuta nyumba ya mume kabla ya ndoa au baada ya ndoa, nyumba ni ya mume. Hizi sheria za kuambia kwamba kuna haki ya usawa ya kugawana kufanyaje, mwaingizwa mahali siko. Na jambo hili maal asaf wazazi wengi wa Kiislamu wanalifanya na kuwashajisha binti zao, banati zao, twende mahakamani kwa ile nyumba alijenga wakati ilikuwa nyinyi kwenye ndoa nyinyi, wewe si mke wake bana, lazima akupe nyumba. Lazima hiyo imetoka wapi? Hakuna lazima hiyo. Kila mmoja ana chake atapewa. Kama kweli walishirikiana katika biashara, mke katoa mtaji, labda biashara ina thamani mtaji wake milioni 50, mwanamke ana milioni 10 yake pale aliingiza, basi ifanywe hesabu pale, apewe hesa yake kwa asilimia alionayo. Kama kwenye nyumba ile kuna kitu yeye aliingiza, andikishianeni ili ujue mwanamke kaingiza gharama za kiasi gani, apewe kiasi hicho, achukue haki yake, usimnyime. La, kama hakuna kitu alichokuja nacho, alikuja na mikeka na nguo zake, ataondoka na mikeka yake na nguo zake. Hakuna kugawana nusu kwa nusu, wagawane nyumba na hivi, hakuna mambo hayo. Na wallahi watu wanachokifanya ni dhulma, wanawadhulumu wenzao, na ni Waislamu kwa Waislamu, kwa sababu wametungiwa sheria isiyokuwa Kiislamu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kwa nini mnafuata ahwa za watu wasiomjua Mungu? Kwa ndoa nyingi zinakuja na migogoro namna hiyo. Migogoro ya mali itafuatia na wazazi watafuatia katika hilo, utasimamia haki ya mtoto wetu, wajua hivi. Sasa wewe ulikuwa kulelea watoto wako, kwani watoto ni wa mume tu? Wewe si watoto wako, watoto wenu, lakini chako ni kipi? Tujue, wewe mwandikishiani kabisa. Tumeelewana jamani? Huo ndio utaratibu wa Kiislamu.
Tukiwa wanafunzi Yaman, na wala siwezi kusahau, alhamdulillah, wako ambao walikuwa na bidii sana katika kutafuta ilmu, na walikuwepo pia watu wa mchezo. Yaani usifikirie kuwa watu watoka hapa kwenu wenda tipo tipo wewe mpaka Yaman kule kuwa na bidii ya kusoma, si watu wote. Mwingine akishafika kule atafuta mambo yake. Lakini mimi nazungumzia wale ambao walikuwa watafuta ilmu kikweli. Nakumbuka mpaka wakati wa kula, ule ambao wanafunzi walikuwa wasubiri chakula, utakuta wale wanafunzi ambao wana bidii katika kutafuta ilmu, katika zile sehemu waliokusanyika kusubiri kile chakula chao kije, walikuwa wakipangwa watu kumi kumi, watu 10, alafu sinia ni moja, watu 10, mnakaa pale subiri chakula. Kabla ya kile chakula kuja, utamkuta huyu afanya muraja wa Qur'an na mwenzake ameshika msahafu yeye yosoma, yule ahifadhi matni fulani ambao ni yake ya kuhifadhi, yule mwingine pale ana kitabu kilicho na faida yuwasoma. Huwezi kumpata mtu amekaa fadhi ati ankaa asubiri chakula, ule wakati karibu nusu saa wapita tu hivi hivi, sababu watu ni wengi, maelfu. Ni kama vile katika harusi, nikupe mfano za leo hivi huku kwetu, wasubiri chakula mpaka kije kifike kwako, sababu watu ni wengi kama vile.
Kule kila siku karamu mfano. Yani tukizungumzia ile wadha ilivyo kwa idadi ya watu vile ni wengi. Sasa utakuta wale ambao ni tulab alilm, aweza mtu akahifadhi matni fulani katika ule wakati wa kula. Kila siku amejiwekea beti ama mandhuma fulani, beti kadhaa azihifadhi wakati wa kula tu, na mtu akahifadhi. Bali yuko katika maulama wetu alihifadhi Alfiyat ibn Malik katika wakati wake wa kutawadha. Yani bimaana kila anapotawadha alikuwa akisomewa Alfiyat ibn Malik beti kadhaa, na alikuwa ni kipofu, asomewa yuasikiliza huku yuatawadha mpaka kaimaliza yote. Ni watu ambao walikuwa hawapotezi muda wao.
Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hatta law ata ahaduhum ummuhu lawujida fikum man yaf'alu dhalika, hata ikifikia mmoja wao kumuingilia mama yake mzazi, atatoka katika nyinyi Waislamu atakayemwiga. Na'udhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno haya kwa masahaba. Qalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, alyahud wan nasara, wakusudia tutajifananisha na mayahudi na manasara. Qala faman, nani wengine wasiokuwa hao? Tizama leo vijana wetu na hali waliokuwa nayo, kuanzia katika unyozi, mavazi wanaoyavaa, mwendo wanaotembea, yale wanaoyafanya, ni uwaombee Allah subhanahu wa ta'ala uongozi. Hali imekuwa yatisha, ibadallah. Mara ngapi tumechoka kuwaambia vijana kutovaa nguo za mpira zilizo na msalaba tena katika moyo wake, lakini ni wangapi wanaokuja ndani ya misikiti amevaa fulana ya mpira ina msalaba katika kifua chake, au amebeba jina la kafiri kwa sababu ni mchezaji mpira katika maungo yake. Na huu ni udhalilifu wa hali ya juu. Na pindi unapojifananisha na kujifakhirisha na huyo unajifakhirisha naye, bila shaka utajifananisha naye mpaka atakuathiri katika moyo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno, lau kama Muislamu atayazingatia katika kila analolifanya katika maisha yake atachunga sana. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا أي الصحابة اليهود والنصارى. قال فمن؟ متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno haya kwa kututahadharisha ummati wake na kusema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, dhira'an bidhira'in, shibran bishibrin, dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi na dhiraa kwa dhiraa, pale walipokanyaga na nyinyi mtakanyaga. Na maneno haya ameyazungumza kututahadharisha mpaka kufikia kusema, hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, hata wangeingia katika tundu la kenge, mnyama ambaye mwajua mkiingia katika tundu lile atawadhuru, la dakhaltumuh, mtaingia katika tundu hilo.
Nafsi yako ndugu yangu Muislamu ina haki juu yako, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa inna linafsika alayka haqqan, na nafsi yako juu yako ina haki. Wa yukhti'u man yadhunnu anna haqqa an-nafsi yakunu bitashdidi alayha wa hirmaniha min huquqiha allati fatara Allahu an-nufus ala al-ihtiyaj ilayha. Na amekosea yule anayedhania kuwa haki ya nafsi ni kuifinya ile nafsi ukaitia uzito, ukainyima haki zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba ile nafsi kuwahitajia haki hizo. Wapo katika manasara ambao waitakidi kuwa katika kuitakasa ile nafsi ni kuwa yeye asioe na mwanamke asiolewe. Yule mwanamume yule asiyeoa akaitwa nani? Papa, sijui kitu gani, father. Wafanyaje wewe mwanamume mzima na afya yako, wewe utaishi vipi? Lazima uoe, Allah amekuumba hivyo. Ya imma uende kwa njia ya halali, ya imma utaangukia katika njia ya nini? Ya haramu. Ndio zile balaa mnazozisikia kila siku zatoka kwenye magazeti. Wasikia papa kambaka mke wa fulani, kambaka mtoto wa mtu fulani, kamfanye mabalaa mengi yatokea. Kwa nini? Kwa sababu nafsi haiwezi. Wewe waipeleka katika mahali ambapo nafsi haiwezi kusubiri. Tukizungumzia sifatu at-takbir fi al-Eid,
Namna ya kuitekeleza hii takbira katika Eid: yusannu aljahru bitakbiri lirrijali min hini khurujihim min buyutihim ila almusalla, ni sunna kuleta takbira za Eid kwa wanaume kwa sauti pale wanapotoka nyumbani wakiwa waelekea kwenye musalla, pia wawe waleta takbira za Eid, wanyanyue sauti zao kwa takbira za Eid. Amma takbiru aljama'i fi al-eidain fa bid'ah, ama kuleta takbira za pamoja pamoja, bimaana watu wote kwa pamoja kwa sigha moja, kila mmoja aleta takbira kivyake, lakini kuweka iende katika mtindo mmoja kama vile kwaya, hii bid'a. Nasema hivi ili nieleweke, kuwa mmoja yuwasema wengine waitikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yasema mmoja akima walillahi alhamd, wale wengine waitikia Allahu akbar. Na wapenda watu kama hizi, unajua zina shime, shime shime, Allah, twende twende, Allah. Penda watu wa kwetu makhurafi, wapenda sana makhurafi, penda vitu vya shime shime vile. Almuhim, hii takbira jamaa ni bid'a, wallahu almusta'an. Ndio fatwa اللجنة الدائمة، الشيخ ابن باز، الشيخ الألباني، الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليهم أجمعين.
يقول الله سبحانه وتعالى: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam neema kubwa ya kuzikusanya nyoyo za masahaba wake ambao ndio waliomnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa kitu kimoja. Waalafa baina qulubihim, Allah subhanahu wa ta'ala akazikusanya nyoyo za masahaba kwa iman waliokuwa nayo na kwa Uislamu aliyomtumilizia nao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni kama watu wenye nyoyo zao zote ni kama moyo mmoja. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau kama ungelitoa vyote vilivyoko katika ardhi katika mali, huwezi wewe kuunganisha zile nyoyo za masahaba wako. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha baina nyoyo za masahaba. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah pia akawakumbusha masahaba, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alipowajalieni nyinyi kuwa kitu kimoja, mkawa ni ndugu, baada ya kuwa kabla ya kujiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlikuwa ni maadui baina yenu. Aus na Khazraj walipigana zaidi ya miaka 40, kila wakati vita vikizuka. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Uislamu. Allah akawakusanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa kitu kimoja, kana kwamba hakujapita baina yao uadui.
Abi Ayyub radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami ad-dahr, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayefunga mwezi wa Ramadhani, bimaana amekamilisha kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuata kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyami ad-dahr, ajiri yake ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa nini? Sababu Ramadhani ni mwezi, wa man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa hivyo ikiwa ni mwezi ukipiga mara 10 ni miezi ngapi? Miezi 10. Na zile siku sita kila siku moja walipa mara ngapi? Mara 10. Ya miezi mingapi hiyo? Miwili. Ukiongezea juu ya 10 ya ngapi? 12. Kwa hivyo ni kana kwamba umefunga mwaka mzima ajiri yako.
Katika mambo ya msingi ya kuyazingatia ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi atuthibitishe kwenye ule msimamo tuliokuwa nao na tusirudi nyuma tulikotoka katika mambo mabaya na maovu. Toba zetu na istighfari zetu ziwe za kweli, visimamo vyetu viendelee, tusiache, tuendelee kuswali usiku, tuendeleze wirdi na uradi na utaratibu wa kuisoma Qur'an, tuendelee kusaidiana katika kheri, Tuendelee sisi kusomeshana kheri na kunasihiana na kuamrishana mema na kukatazana maovu kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza, atuambia katika Qur'an al-Karim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Natangamaneni na wao hao wanawake kwa vile inavyofahamika kuwa ni maarufu, ni katika wema. Tangamaneni nao kwa wema, na mkiwachukia wao, kama ikitokea kuna jambo ambalo si zuri katika tabia zake na mwenendo wake, wewe haukuridhishi, mwanamke ni mjeuri, ana vijineno neno hivi, mwanamke wa kususa, au ana tabia ya uchafu, au ana tabia kadha katika mambo yake yeye binafsi aliyokuwa nayo, na pengine ni tatizo sugu, umejaribu kulirekebisha kwake, halirekebishiki. Hii inaweza kutokea kama vile ambavyo wewe una kijitabia chako sugu, hurekebishiki. Mwanamke kila siku akupigia kelele kwenye hilo, lakini wewe urekebishiki, hakuvumilia, basi nawe mvumilie katika hilo.
An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu akisifika nayo mja Muislamu, akipambika na mambo haya matatu, basi huyu ataupata utamu wa iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza kabisa alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio wanaopendeza zaidi kwake yeye kuliko yoyote mwingine. Ibadallah, iwe utatanguliza yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya amri yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayefanya hivyo katika matunda anayoyapata ni utamu wa iman anaoupata mja huyu. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa ajili ya dunia, kwa sababu mahaba kwa ajili ya dunia hayadumu. Pindi inapoondoka ile dunia na maslaha ya kidunia, mahaba kama yale huondoka. Lakini wale waliopendana kwa ajili ya Allah jalla fi ula, mahaba yao yatabakia hapa ulimwenguni na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa na daraja za juu kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufr ba'da idh anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, muttafaqun alayh. Na achukie kurudi katika ukafiri au chukie ukafiri kama vile alivyochukia au kama vile anavyochukia kutupwa ndani ya moto akachomeka.
Katika kuchunga haki za yule mtoto, mpaka tumefundishwa katika dini yetu dua wakati unapofanya tendo la ndoa. Mpaka pale dini ya Uislamu imekukumbusha wewe kuhusu haki ya yule mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kusema yale, pengine labda nisiseme mwayajua, si ajabu kuna wengine hata hiyo pia hawaijui. Maibasmilun, bas bismillah, kwanza na bismillah, Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtani. Kwa kuanzia pale waomba kile ambacho Allah atakupa, ile riziki ile atakayokupa ya mtoto, basi amuepushe na shetani. Pengine huenda ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuongoza. Ingawa mtu akasema kama ninasahau sasa itakuwaje, bado kuna njia zingine za kufanya kumlea vizuri. Haimaanishi kuwa basi atakuwa muovu. Nataka kuwatoa wasiwasi wengine, no, ikawa. Kwa hizi ni haki ambazo zimewekwa kisheria kabla yule mtoto kufanya nini, kabla yule mtoto kuzaliwa.
Sababu kubwa iliyowatia watu katika moto wa Jahannam, aljahl. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akieleza kuhusu watu wa motoni, ashabu nar, iyadhan billah, watakapoingia motoni watakuwa wakisema waqalu law kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabi as-sa'ir.
Tungelikuwa twasikia kwa sikio la kufuata, tungelikuwa twayafahamu yale tunaoambiwa na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa leo katika watu wa motoni. Iyadhan
Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa habari kwa njia ya kututahadharisha, anna thalathatan min al-usati la yadkhuluna al-janna, aina tatu ya watu wanaofanya maasi hawaingii peponi. Al-awwal mudawimu ala shurbi al-muskiri min ayi shay'in kana, yule anayedumu katika kunywa pombe, kunywa mvinyo, iwe kile anachokitumia moshi kwa mfano, ama kwa mfano ala marungi mogoka, sijui yatoa wapi madude, yamefanya vijana wengi sana wafanye wazimu, wengine wapatwa na maradhi ya tumbo, wengine wapatwa, lakini hivyo hivyo jamaa hula marungi, nasikia kuwa ghali kweli kweli, jamaa hununua hivyo hivyo, jamaa atoa maelfu kwa ajili ya kununua kitu ambacho chenda kumdhuru. Wallahi jamaa poteza umri, sijui hawachoki hao, atafuna tu, hata namshinda mbuzi shekhi. Mwisho aje kumuona mtu na kitu cha ubavu ubavu hivi, amejenga msuli ya ubavu ubavu, nini marungi ya nini? Akishaanza kupandwa na zile kham kham, akizungumza kham kham, kunani baba? Swala zitakupita, muda wako humtaji Allah subhanahu wa ta'ala, wapita bure kwa upuzi, hakuna faida wapata. Usighurike na wale ambao hawawakatazi katika mashekhe wale mashekhe wa kikhurafi khurafi hao. Utaona kwenye maulidi jamaa enda na miguu.
Watoto bana wasumbua wazazi wao sana sana, waovu, uquq, si kuwakosea adabu na kuwakosea adabu majirani na kesi zisizoisha kila siku, mara huku fujo, mara huku balaa tiani. Watu wamekaa nje wana sufuria rushwa kwa juu, kumbe jamaa teja. Iyadhan billah, Allah yahdina wa iyahum. Karusha sufuria ya wali enda kuiuza, watu nyumbani wangojea ghadaa, wale umbaki mtuzi. Nyi hamjui haya fanyika? Wallahi mimi nimeona na macho yangu, sikuambiwa, na macho yangu sufuria ruka, tumekaa majengo, sufuria ile pale, kisha jamaa toka jamaa zenu, wallahi alazim, akaichukua sufuria akaenda kuuza mtele na sufuria yake. Nyumbani watu wambakishwa mchuzi wa nyama kweli. Sasa ikifikia hali kama hii, wallahi yule mzazi waumia, aumia roho kwa ile hali anayokuwa nayo yule mtoto. Lakini ndugu yangu, ulipomuomba Allah mtoto, uliomba mtoto gani? Omba mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kabisa kuwaweka sawa wanaojua na wasiojua. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Waambie, je, wako sawa wale wanaojua na wasiojua? Wallahi hawawezi kuwa sawa. Kama vile moto na maji, hivi viwili haviko sawa. Kama vile pepo na moto wa jahannam haviko sawa, kadhalika wale wanaotambua na kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuwa sawa na washari gani ambao wataka Irani dhihirishe, Rafidha wadhihirishe zaidi ya hiyo walioonyesha. Na mpaka leo nchi za Kiislamu yadhuquna alwail min arrafidha, na hakuna shida yoyote inayowapata nchi za Kiislamu isipokuwa nyuma yake Rafidha. Sheikhul Islam ana maneno mazuri sana azungumza, hakuna fitna inayopata Waislamu illa waraa dhalika rafidha, utawapata Rafidha wako nyuma yao, Mashia. Wallahi anayedhania kuwa mshia tamnusuru mghaffal, yani hata sijui nimueleze upumbavu wake umfikia kiasi gani, hadhidh, yani umefikia duni duni kabisa, ule ujinga wa kupita mipaka. Mambo yatia uchungu sana wallahi, lakini utafanya nini? Na wale wanaowalingania watu katika haki na sunna leo ndio maadui wakubwa. Angalieni mujtamaa wetu, nani adui kwao? Nani anayenyoshwa vidole na kutukanwa kila aina matusi, mbali na masalafi ambao walingania watu katika kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya salafu salih, ili izza yao irudi tena. Lakini wapi bwana, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakinaka tanfukhu fi ramadi. Wewe puliza kwenye jivu kutawaka moto, watu watafikiria mpaka poda, ufinika hivi jivu. Basi ndio wengi katika watu tuko namna hiyo.
Na haya ni kama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yustajabu li ahadikum ma lam yastajil, ataitikiwa mmoja wenu maombi yake maadamu hajafanya haraka. Kufanya haraka mvipi ya Rasulullah? Masahaba kamuuliza. Qala yaqulu qad da'awtu wa da'awtu wa da'awtu falam ara yustajabu li, mimi naona naomba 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 wala sioni Kukubaliwa dua. Na kuna watu wangapi wallahi mtu yaja ati iwaja na shida aomba, waweza kumwambia bwana muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie sala. Naomba sana lakini Kwa hivyo kuwaomba watu hao ndio utapata. Yule muumba hao watu anayewapa riziki waona kama ndio unchelewa, sio? Allahu musta'an. Wewe omba. Kule kuomba kwako kwenyewe nini? Ni ibada. Hautakikani usimame kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maisha yako wewe. Bali mwenye kuacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humkasirikia. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah awaambie ni nyinyi na kuamrisha niombeni nitawaitikia. Wanaofanya kibri kutokana na kuniabudu mimi, akaita dua ibada, akawakemea makamio makali ya kuwatia ndani ya moto wa jahannam wakiwa dhalilifu. Kwa hiyo mama kano wewe utakana umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, na wala usiharakishe kusema mbona sipewi, mbona huwezi kujua Allah amekupangia nini. Pengine kile unachokitaka hakina kheri na wewe, akakupa kilichokuwa bora kuliko kile, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akakuzuilia shari isikupate mfano wa kile unachokiomba, au akazuia ile dua yako akakulipa kesho akhira wakati wewe wahitajia zaidi, akwambie kuwa kumbuka uliniomba kadha wa kadha, badala yake leo nakupa pepo. Haya mja wangu ingia peponi. Hawe mwenye haraka uone utakula nini.
Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafungulia waja wake katika mali. Kuna wengine akawapa kwa kiasi kikubwa kabisa, ikawa wakifanya kitu kidogo hutia baraka ndani yake, mali zinakunjuka, fawaidi zinakuja nyingi. Ukimlinganisha alivyokuwa miaka 5 na leo tofauti, miaka 10 na leo iko tofauti, iko mbali. Na hivyo hivyo Allah hufungua milango ya kheri. Hivi ndio anafanya Allah akawafungulia baadhi ya waja wake, na wengine wakafikia kwenye kiwango fulani wakahangaika kama anavyohangaika huyo alipata au zaidi ya huyo, lakini ikawa hawapati ila kiasi fulani. Wanahangaika na misukosuko juu, lakini kiasi wanachokipata ni kile kile. Wengine nao kila siku wanacheza chini ya hasara, akihangaika huku na kule, pengine apata lokmatul aish tena kwa tabu, hakuna kinachong'aa, akili nyingi, mipango mingi, kila anapotazama anafeli wapi hajui, hangaika, mara limekuja hili, mara limekuja hili, mara kaanguka, mara kainuka. Lakini yote haya ni makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewakadiria waja wake. Wengine wakawa matajiri na wengine wakawa hali na kati na kati, wengine wakawa maskini. Ni mipango ya Allah, si kwamba ana kwamba yule aliyepata kingi ana akili nyingi zaidi na mipango yake ni bora zaidi. Ni riziki zinafunguka, na ndio maana riziki na utafutaji mali hauhusiani na elimu. Unaweza ukasoma wewe ukabeba digrii zote, ukazikomba zote, una PhD 7, hii ya nini sijui, ile ya nini, ile sijui mipango, ile sijui hivi. Ukija kwenye ground huku huna kitu, utabaki kuchezea chaki tu na pesa ulipo. Wewe ndo mshauri, bwana tushauri kwenye biashara yetu, watu ushauri, lakini ukiingia kati waanguka. Yule yule mshauri afanikiwa. Uone kama hapana hikma kubwa hapo. Kwa hiyo havihusiani na masala ya kusoma. Unaweza ukasomea kitu vizuri kama hodari, hafanya sasa. Wewe waweza kufundisha tu kwenye chaki na watu wakafanikiwa, wewe huwezi. Ukaona vipindi kwenye redio, kwenye TV, wazungumza mipango na watu, mtu amekaa tu kwenye akasikiliza, mpango huu utanifaa, ukamfaa wewe, hujakufaa. Sasa sio nataka kulizungumzia mimi, nazungumzia wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku katika mali, sehemu katika mali, katika Waislamu. Laiti wangekuwa wanajua, wangenunua akhira yao wakiwa katika uhai wao, wakayafanya mambo ya kheri katika kuisaidia kheri, na hasa yale mambo ambayo ni ya msingi katika dini, ambayo ndio muhimili wa dini. Matajiri wengi hawakumbuki hilo. Yani mtu akaambiwa jambo la kusaidia dini kwa utajiri alionao, yeye ni siri yake na Mola wake, mizunguko ya biashara yake aliyokuwa nayo, akiambiwa kusaidia dini, labda pengine yeye huko amelimbikiza bilioni 1 na kitu au milioni 500, au miradi yake ni mabilioni ya pesa. Akiambiwa jambo la shilingi milioni 1 au milioni 2, Utachangia ngapi? Basi mimi nitatoa shilingi 10,000 hapo. Ataka kushindana na yule anayeuza, anayezunguka na tenga la machungwa akauza machungwa yake 200 ili apate shilingi 20,000. Yeye atoa 10,000 na yule atoa 10,000. Lakini mtu huyo huyo anaweza kubadilisha magari kwa kiwango anachokitaka. Bali anaweza kubadilisha tale magari, akabadilisha kwamba mimi nataka sports rim bwana, hizi bwana zitapendezesha, badilisha hiki. Akabadilisha taa za magari, pengine ikaja milioni 20, 25, 30. Lakini inapotokea jambo kwamba hili ni jambo la dini sasa, akwambia mimi nitachangia shilingi 500,000. Bwana jambo la haribika huko. Mimi ndio unajua mambo mengi. Mambo mengi ni pamoja na kubadilisha matairi ya magari, kupiga rangi magari na kubadilisha magari na kufanya hivi na mambo mengine ya kipuzi. Kwa hiyo watu hawako serious katika jambo la dini. Katika mambo ya anasa na vitu visivyokuwa na faida, anaweza akatumia pesa nyingi na wakati mwingine akajisahau akawaelezea watu, nimefanya hivi, nikafanya hivi, nafanya hivi, kuna kile na kile na kile. Mipango ukiitazama ni mamilioni ya pesa. Lakini jambo la dini yeye hayuko tayari kufanya hivyo. Hii ndio hali walionao matajiri wengi wa Kiislamu. Wanaghafilika sana. Na wakiambiwa wanaona kama vile wafatwa fatwa kwenye mali zao. Sio kwamba wafatwa fatwa, wakumbushwa juu ya jukumu na uwajibu ulionao. Leo wafanya hili, wafanya lile, waekeza, wajenga nyumba, wafanya hivi na miradi, kwamba waekeza, utaishi milele, wamwekea nani? Haijakatazwa. Lakini je, umejenga kwa ajili ya akhira yako? Si umejenga hizi imara labda flat 10 umejenga, je, kuna hata moja hapo ya wakfu? Kwamba huu ni wakfu. Una nyumba 20, je, kuna hata moja kwamba hii ni wakfu itakusaidia kwenye akhira yako? Au unawekea watu ambao watakuja kurithi wafanye wanachokitaka katika huu ulimwengu vile wanavyotaka wao? Wewe baba yako amekuzaa, pengine baba yako maskini, ilikuwa siku nyingine analala njaa, hana kitu, ukazaliwa kwenye mazingira ya umaskini. Ni nani aliyekwambia kwamba wewe ufanye kafala ya familia yako kwamba wajukuu na vitukuu vije viishi katika hali nzuri? Nani alikwambia habari hiyo? Watu wengi waliochukua mali na wazee wao wameshindwa kuziendeleza, wakarudi katika ufakiri. Kwa wewe hujawekewa, kama ikitokea hujakatazwa, umeweka kitu hiki, hiki cha watoto au hiki cha fulani na hiki cha fulani, watakuja kurithi, kwa sababu sheria pia haijakataza jambo hilo. Antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Lakini pamoja na hayo umeweka kwenye akhira yako, umesaidia jambo la akhira la kudumu. Mimi natoa sadaka bwana, zaka tatoa. Lakini angalia, je, mali yako yasaidia kiwango ulichokuwa nacho ambacho wewe mwenyewe wakijua ndicho ndio kiasi unachokitoa? Bali yale unayotoa katika mambo ya anasa yanalingana na unayotoa kwenye dini. Anasa, misafara yako, kula kwako, kutoka kwako na watu, vipando vyako, nyumba zako na vitu unavyovinunua katika nyumba zako na furniture na kila kitu, ndivyo vitu ambavyo thamani yake ndivyo unavyoviwekeza katika akhira yako. Kwa sababu leo utakufa wewe, utatiwa kwenye sanda, wekwa kaburini. Zile furniture zako na samani ulizozinunua zitakusaidia? Ndio siku moja akasema, pengine ukanunua masofa na manini ukaweka nyumbani kwako, ukafa, alafu mke wako akaja akaolewa, alafu yule mume yule aliyomwoa mkeo ndio akakaa kwenye masofa yale kwa nafasi kabisa, na vitoto vyako vikawa ndio watumishi wake. Anko, leta maji pale, afungua kwenye friji la milioni 7, 10, ulinunua mwenyewe pale, kakaa pale ametuna pale, wewe uko katika mavumbi huko kwenye kaburi. Haiwezi kuwa hiyo. Haya ni mambo yanatokea. Na pengine huyo mke wako kwa ile mali uliyoinunua na ulivyomtunza akampenda zaidi huyo mume mwingine, kwa sababu ana time na yeye. Wewe ulikuwa huna, wahangaika tu. Sasa unawatafutia watu wengine mali ya kuja kutumia. Huu ni upumbavu uliopitukia. Watakiwa uangalie akhira yako. Haina maana kwamba watu wasizitunze familia zao, wasifanye mambo ya familia, lakini usiwe mpumbavu wa kiasi hicho, akhira yako ukaisahau wewe. Wawekeza katika nyumba, wawekeza katika miradi, lakini hujamjengea Allah subhanahu wa ta'ala hata nyumba moja inayolingana na nyumba yako, hadhi yake. Ukijenga msikiti basi ni kwa taabu kweli kweli, taabu. Wataka watu wengine nao pia waminyane kwenye jambo lako. Wakati watu wa kheri akisikia jambo la kheri akwambia Maadamu jambo hili la kheri, usimwambie mtu mwingine, nitalifanya mimi. Tafadhali bwana, niachie jambo hili. Watu wa kheri wako namna hiyo, wanaojua kutafuta akhira yao kwa mali zao. Kwa hiyo wewe endelea tukubaki hivyo hivyo, hizo furniture zako na vitanda vyako vitakuja kulaliwa na watu wengine, utakuja kuoa wake zako na binti zako, sawa? Kwa hiyo wewe utakuwa umewatumia watu waungwana, watakuja kutumia, wewe utabaki na upumbavu wako, na hisabu iko juu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Dunia ni fupi, lakini kuna watu wamejisahau kabisa, na kuna watu kwa kule kujisahau mpaka waona wataishi milele katika hii dunia. Yuwajua atakufa, si ati ajue atakufa, lakini yale mambo anayoyazungumza na kuyapanga ni kama aona ataishi milele, lakini kwa kweli akipima na akhira, hii dunia si chochote. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu waitanguliza. Allah asema wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kudumu zaidi. Akhira ni bora sana kuliko dunia na vilivyomo ndani yake katika starehe mbalimbali, bali akhira ndiyo yenye kudumu, kwa sababu neema za akhira, starehe za akhira hazikatiki abadan, zitabakia milele.
Jaa rajulun ila ibn Umar radhiyallahu anhuma faqal ya Abdullah, ya ibn Umar, ya ibn Umar, hamaltu ummi ala katifi min Khurasan hatta addaitu ma'aha almanasik, nimembeba mama yangu katika mabega yangu kuanzia Khurasan ambao ni mji ulioko Iran, nikaja naye kwa ajili ya ibada ya hija. Haji yote amehiji akiwa juu ya mabega yangu. Atarani qad jazaituha, je waona nishamjazi na kumlipa ule wema alionifanyia? Qala la wala talqatan wahida min talaqatiha. Ibn Umar akamjibu la, wallahi hujamlipa chochote, hata ukelele mmoja katika ule ukelele aliopiga alipokuwa iwakuzaa wewe. La wala talqatan min talaqatiha. Kwa vile utakavyomfanyia wema mzazi wako, huwezi kufikia wewe kumlipa ule wema aliyokufanyia wewe mzazi wako. Ibadallah, namalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika watu hawazingatii. Wakati mwingine waweza kupata shida katika maisha yako na dhiki, hujui sababu yako, kumbe mzazi wako hayuko radhi na wewe. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ridha ar-rabbi fi ridha al-walidain wa sakhatu ar-rabbi fi sakhati al-walidain. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ridha ar-rabbi fi ridha al-walidain, radhi za Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala zipo katika radhi za mzazi wako wewe. Wa sakhatu rabbi, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala fi sakhati alwalidain, ziko katika hasira za wazazi wako wawili. Ukitaka kujua katika sababu zinazokujuza wewe kuwa Allah yuko radhi na wewe au la, itizame alaka yako na mzazi wako. Na kila mmoja watu leo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia mzazi wako yuko hai, unapotoka hapa nenda kamuulize mzazi wako yuko radhi na wewe au la. Ikiwa hayuko radhi na wewe na akwambia ukweli bila mujamala, basi ni lazima ujitizame nafsi yako na ubadilike. Na ikiwa yuko radhi na wewe, alhamdulillah, endelea kumfanyia wema mzazi wako, kwa sababu ndiyo mlango utakaokuelekeza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuwafanyia wema wazazi wawili ni wasia wa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuhusia mwanadamu kumfanyia wema mzazi wake.
Kwa hivyo jitizame makini, alaka yako na mzazi wako iko vipi? Ikiwa yaridhisha, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na uendelee. Ikiwa hana radhi na wewe, usione haya kurudi nyuma. Wallahi siku ile utakapomfunika mzazi wako katika kaburi, utatamani wallahi lau kama utamfanyia wema yule mzazi katika uhai wake, lakini wakati utakuwa umekupita. Ibadallah, nenda kawaulize waliowakosa wazazi wao au waliomkosa mmoja katika wazazi wao. Ikiwa ni baba yako, ikiwa ni mama yako wamfanyia uovu, wallahi utatamani ile siku lau kama angelijitokeza ukambusu kwenye kichwa chake, na wakati huo hutaupata. Ibadallah, ni mambo ya kusikitisha kuwa kuwafanyia uovu wazazi leo limekuwa ni jambo kawaida, waliyadhu billah. Na wao waweza kuwafanyia uovu bila ya kujijua, hasa wale wanaojitia shughuli na kutowajulia wazazi wao. Tuna hujja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati leo Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia wepesi namna ya kuwasiliana? Hivi washindwa kupiga simu tu kujulia hali? Ikiwa huwezi kufika basi piga simu ujulie hali ya wazazi wako. La, mwezi wengine wapita zaidi ya mwezi. Kaifa taish, waishi vipi? Mbona moyo wako mgumu? Moyo waweza kuwa mgumu kiasi hiki?
Unapooa ujue watafuta msaidizi wako atakayekusaidia wewe kulea watoto wako. Kwa hiyo usione tu juu juu katika kuoa, ni kuwa watafuta mtu ambaye atasimama na wewe katika kulea wale watoto mtakaowapata. Sasa chunga, angalia wawatafutia watoto wako mama wa aina gani. Usije ukamlaumu yule mtoto wakati ambapo wewe hukumchagulia mama wa kisawasawa, ikawa yule mama atakuwa ni sababu ya kuharibika yule mtoto.
Nasema kuwa ukimwona talib ilm ana tabia hii kuwa awami vyaona aenda kwa huyu, aenda kwa huyu, aenda kwa huyu, hadha la yuflih fi da'wati, kwa sababu sisi tunataka kuwaita watu katika karamu ya akhira ili tuwaelekeze biidhnillahi ta'ala pamoja na sisi katika kuelekea peponi. Kisha wewe enda kwenye karamu yake ya kidunia, atakusikiza vipi bwana? Kwa hivyo talib ilm atakikana ajilazimishe sana at-ta'affuf, ajizuie sana kutokamana na vilivyomo katika mikono ya watu. Afadhali ule mkate na chumvi, hakuna mtu yuwajua. Akikuona aje kukwambia hebu nikopeshe 100,000, kumbe maskini hata 20 mfukoni una. Kwa nini? Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf la yasaluna an-nasa ilhafa. Mtu asiyewajua aweza kuona akasema wale matajiri kweli kweli. Si ndio tunavyoambiwa sisi na mahizbi salafiyun? Nyi mmezoea shekhe pangu pakavu ntilie mchuzi, maalim njugu. Hao ndo mmewazoea katika mujtamaa wenu wa Mombasa. Kweli wamezoea mashekhe wale, na mimi nipe nipe, inshallah hutoliona biidhnillahi taala kwa salafiyun. Si tabia ya Muislamu aslan. Wacha talib ilm, wacha mtu anayesimama kulingania katika sunna, nyosha nyosha mikono kwa watu, la la la.
Ya ulezi na kuwachunga humwangukia mzazi baba na mama mwanzo kabisa kabla ya mtu yeyote. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Hii aya ambayo tumeitaja tayari, Ibn Umar radhiyallahu anhuma akieleza hii aya sema, adib ibnaka fa innaka mas'ulun anhu madha addabtahu wa madha 'allamtahu, mfundishe adabu mtoto wako, kwani hakika wewe utaulizwa ulimfundisha adabu gani huyu mtoto na ulimfunza elimu gani yule mtoto, ulimfunza kitu gani yule mtoto. Sasa kwa wale wazazi kwa mfano ambao wazembea katika kuwafundisha watoto wao masomo ya dini, akazembea tu madrasa, yule maalimu aonekana hana maana yule. Na wewe angalia katika mujtamaa wetu tunavyoishi, Hii ndiyo hali tulionayo, ni hali nzito, lakini ndiyo ilivyo. Kila mmoja afahamu ile manzila anayopewa yule mwalimu anayemfundisha yule mtoto dini yake katika mujtamaa wetu. Yule ustadhi, wacha nimwite ustadhi wa madrasa, na si wazazi wote, lakini tuzungumzia wengi katika watu kwa namna hiyo. Wako wazazi mashaallah, wana heshima kubwa sana na jambo la dini, lakini kwa kweli kuna taksir kubwa sana kwa wenzetu katika suala la kuwafundisha watoto upande wa dini. Bali sisi tuweza kuwa ndio chanzo cha kuwaonyesha watoto wetu kwa lile jambo la dini halina maana. Bali sisi tuweza kuwa ndio chanzo cha kuwaonyesha watoto wetu kwa lile jambo la dini halina maana. Ama kuna maana gani mtoto akifika darasa fulani la shule yuwatolewa madrasa, kisha ambaye sasa hivi wajua enda kumaliza huku kuna shahada muhimu, wewe wacha madrasa kwa sasa. Yule mtoto wamtumia ujumbe kumuonyesha kuwa kile ulichokiwacha si muhimu kuliko hiki unachokifanya. Kuna message watuma bila wewe kujijua. Na yule mtoto akishakaa, wakati wetu ulikuwa standard 7 8, sijui system ya sasa mpya wala siielewi, lakini akifika class 7 yule mtoto yutolewa shule a concentrate kwa sababu mbele kuna standard 8. Kwa miaka miwili ametoka asome dini. Akienda form 1 maana yake ni kuwa ashazoea kukaa bila kusoma madrasa. Kwa kumregesha tena kule ya uzito, mwisho ya mambo yaendelee hivyo hivyo. Sasa iwakulie yule mtoto haijui dini yake. Sasa huyu hata akawa na chochote katika dunia, kama hajui haki zako hufaidiki hata na hiyo dunia. Kwa mtu hata glasi ya maji utaanguka mbele ya macho yake. Wacha kuwa muomba pesa, usi tabia nzuri kabisa, itakuharibia alaka yako mpaka na binadamu wenzako. Na ndio yule sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema dullani ala amalin, niongoze katika amal ambao nikifanya yuhibbuni Allah subhanahu wa ta'ala wa yuhibbuni annas. Nifanye nini? Nifanye matendo gani nikiyafanya Allah atanipenda na watu watanipenda? Wajua hilo jambo ni gumu sana. So mara nyingi yale mambo yanomridhisha Allah hayawaridhishi watu. Kwa hivyo ili swali zito. Qala izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima fi aidi nnas yuhibbuka nnas. Ipe mgongo dunia, kuwa na zuhd na hii dunia, Allah atakupenda. Kisha uvipe mgongo vilivyoko katika mikono ya watu. Jifanye kama wewe huoni kabisa, yule amejaliwa kadha wa kadha katika dunia, wachana naye. Ikiwa imekujia wewe bila wewe kuomba, la bas, alhamdulillah, Allah amekuletea, wataka chukua, ukitaka kataa, lakini hukuomba.
Wengi wetu tumekuwa tutazama zaidi katika upande huu mmoja wa hapa tuliko duniani. Tuko mabingwa sana katika upande wa utawala na mipango, mikakati, wajua kuyasimamia mambo yetu vizuri kabisa. Ofisi zetu na makampuni yetu na shughuli zetu tunazifanya kwa weledi sana. Tukakaa tukajitathmini kila siku, kila wiki, kila mwezi, bali kila mwaka. Isitoshe twawaita watu kutukagua sisi mambo yetu, wataalamu wa mambo mbalimbali waje watukague, watukosoe, washauri, tuangalie tunakwenda vipi, tuko sawa, tuko katika njia sahihi, au tunakoelekea tunaelekea kwenye hasara na kuharibikiwa. Wengi wetu tunaishi katika mfumo huu. Kuna wale ambao hawajali, mimi sizungumzii watu hao sana, lakini nazungumzia kuna watu wanajitambua wanaishi hivyo. Suali, je, una mkakati kama huo katika jambo la akhira yako? Wajichambua, ukajitazama nje yako na ndani yako, ulikotoka na ulipo hivi sasa, na una mpango gani huko mbeleni, kama ipo mbele yako? Kama waamini wewe utakutana na Mola wako siku ya Kiyama, na hakuna mtu wa kutafsiri baina yenu na kutoa tarjama, ni wewe na Mola wako utaulizwa, una mpango gani katika kisimamo hiki? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivyo hawa hawayaqini kwamba watafufuliwa. Sasa una mpango gani? Sasa una mpango
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajassasu, wala msipelelezane. Kuna watu wafurahi ukifanya uchunguzi mpaka wakiitwa BBC wafurahi kama idhaa ya BBC wafurahi anakiwa. Kuna watu nyumba yake ameiweka lile dirisha kimpango hivi, akisikia tu yopita mtu achungulia nani anayepita. Kisha aso haya bwana, aweza kumuona yule mtu ampita na kitu siku ya pili akamjana na kuona mbeba mfuko, ulikuwa mbeba nini pale? Alhamdulillah, ulikuwa mbeba nini pale ndani? Ndio pale sasa ukipata wale wenyewe wakwambia nabeba kinyesi tena chako hivi, waweza kukwambia hey, wewe wataka ujibiwe nini?
Esh khussak, ya kuhusu nini wewe kuangalia mambo ya watu bwana? Kuna watu shekha akiona watu wawili wazungumza tu ajifanya piga round hivi, azunguka kule kisha aje karibu pale, fanya tizama tizama hivi, kumbe yataka kusikiliza pale kuzungumzwa nini. Kwani wale wazungumza nini? Yatajassas wala tajassasu, watakia nini mambo ya watu bwana? Ya kuhusu nini? Mwanzo yale ambayo unayachunguza ya kuhusu nini wewe? Na hii tabia imekuwa sana katika wakati huu sana. Watu wapenda kudadisi dadisi mambo ya watu. Afanye uchunguzi utafikiri amepewa kazi ya kumchunguza mwenzake. Kisha basi akishasikia neno kama mustariq as-sam', kama wale majini waiba neno, yuaje yuongeza sijui mangapi, utamwona maskani yatanaddar, ha? Basi ninamsikia namuona. Ewe balaa hizo za nini? Balaa hizo za nini? Mambo ya watu wanatakia nini maana? Mambo ya watu wacheni wenyewe bana, hayakuhusu, utaleta bughdha. Hizi ni katika sababu zinazoleta bughdha na kuharibu undugu. Hata ukalisikia jambo la watu, funga mdomo wako na masikio yako kama akukute hivi, kama ukusikia huyo nda zako, jishughulishe na yako, yale hayakuhusu, chana nayo, utaishi salama na amani kabisa.
Ukajua kuisoma Qur'ani wala ghera haikusukumi ndugu yangu katika moyo wako ukasema kuwa nitatafuta mahali niende nikajifunze kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajibu nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati nafasi za kutafuta ilmu ziko tumezipoteza? Usije ukawa katika wale katika kaburi lake atakapoulizwa na malaika, yaqulu ha ha la adri sami'tu an-nasa yaquluna qawlan faqultuhu, sijui jawabu, nilikuwa nasikia sikia watu wakisema na mimi pia nikawa nasema kama kasuku. Na ni wangapi katika watu leo wakianza kuzungumzia dini ya Allah, jambo la kwanza analizungumza, nasikia watu wasema. Utlub alilm wala taksal, tafuta ilmu usifanye uvivu ndugu yangu Muislam. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nafasi na umri, bado uko wakati. Leo Allah subhanahu wa ta'ala amesahilisha njia za kutafuta ilmu, wallahi mpaka ukawa juu ya kitanda chako, huna udhuru wewe. Simu leo zaweza kuhifadhi darasa ukasikiliza ukiwa umelala juu ya kitanda chako, ili kesho usiwe na udhuru wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema kuwa ulikuwa hujui.